Haya haya, Kilifi hoye! Vijana fire! Hey. Comrades power! Comrades power! Asanteni. Kwanza kabisa mimi nimekuja hapa Kilifi na mimi nawaletea heri njema za wana ODM kutoka mkoa wa Magharibi, kwa sababu mkoa wa Magharibi sisi ni ODM. Na leo mimi nimefurahi sana hapa Malindi. Nimeona watu wa Malindi ni watu wa tutam. Watu wa Malindi ni tutam. Kilifi ni tutam. Wacha nione tutam ya Mung'aro, tutam ya Mung'aro. Wacha nione tutam ya Malindi, tutam ya Malindi 1, tutam ya Malindi, amina amina. Wacha nione tutam ya William Ruto. Asante. Pili, leo tumekuja hapa kwa hafla ya vijana. Na mimi kama mwenyekiti wa ma ODM chairman wote, mimi nataka kuambia vijana wa ODM ya kwamba sisi kama machairman wa ODM, sisi ndo tunalinda ground ya ODM pale chini. Tunapolinda ground ya ODM pale chini, hatutakubali wale jamaa ambao hawana agenda, ambao hawana network, ambao hawana sera kupotosha vijana wetu. Mimi nataka kuuliza vijana wa ODM, muko tayari? Muko tayari kulinda ground? Mutalinda ground ya ODM? Mutalinda ground ya Dr. Oburu? Mimi nataka kuambia vijana wa ODM ya kwamba nyinyi ndio engine ya chama cha ODM. Na sisi kama viongozi tutahakikisha vijana wetu wamepata nafasi kwa uongozi wa chama cha ODM. Na mimi nataka vijana wetu tuwe ndani ya ODM, kwa sababu chama cha ODM ni chama ambacho ni kubwa sana South of Sahara and North of Limpopo. Na mimi niko na imani ya kwamba tukishikana na hawa vijana wote, kwa sababu vijana ndio engine ya ODM, vijana ndio uti wa mgongo wa chama cha ODM. Mwaka wa 2027, mwaka wa 2027 serikali ambayo itatengenezwa ni ya ODM ama na partners wa ODM. Hapo ni sawa, si sawa? Nikimalizia, mimi nataka kuambia wana ODM ya kwamba mkoa wa Magharibi sisi tuko kwa chama cha ODM. Na mimi nikishikana na mheshimiwa ambaye ni gavana wa Busia, Mheshimiwa Otuoma hapa, mimi nataka kuhakikishia wana ODM ya kwamba sisi tutahakikisha kuanzia kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa women rep, kwenda kwa senator, kwenda kwa governor, tumechagua ODM. Nikimalizia, vijana hoye! Vijana power! Sisi kama wana ODM wa Kakamega tunatambua kinara wetu ambaye ni Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu. Hawa jamaa wengine hao ni photocopy. Party leader wetu, youth leader, yeye tumempatia mamlaka. Na mimi nataka kuambia party leader wetu ya kwamba mambo ni matatu. Tunapojiandaa kwa meza ya mazungumzo, nataka utilie mkazo umoja wa taifa letu. Pili, nataka utilie mkazo mambo ya haki na maendeleo kwa wanawetu wa ODM. Na mwisho, tunapoongea na chama cha UDA, tutilie mkazo mshikamano na ustawi wa nchi yetu, kwa sababu sisi kama cha ODM, with or without zoning, sisi tuko na imani ya kwamba tutakuwa na wabunge wengi kwa National Assembly, tutakuwa na MCAs wengi, kwa sababu chama cha ODM ni chama ambacho kinaimarika. Na mimi nikimalizia, vijana power, nikimalizia nataka vijana tuwe tayari, mulinde ground, mtalinda ground, mtalinda ground, ground ya Mung'aro, ground ya Ali Hassan Joho.
Sisi tunasema ya kwamba mwaka wa 2027 UDA ikipata upresident, deputy party leader, deputy president iwe ni mwana ODM. Na huyo ni nani? Huyo ni nani? Mimi nataka kuambia wana ODM ya kwamba Mheshimiwa Ali Hassan Joho anatosha kuwa Deputy President of the Republic of Kenya. Hapo ni sawa, si sawa? Vijana fire! Vijana hoye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante Gavana Barasa. Nitaenda kule Busia, nitamwalika gavana wa Busia, Gavana Otuoma, awatusalimie na aseme mawili.
Asanteni Malindi oye! Malindi oye! Muko shwari? Muko gangari? Muko gangari na Mung'aro? Muko gangari na Joho? Sisi tumekuja tu kusema mrembe. Mrembe! Si mumeona ODM iko kila mahali? ODM iko Pwani, ODM iko Northeastern, iko Nyanza, iko Nairobi, iko Western. Sasa hata Joho akianzia hapo, iko mtu atamshinda kweli? Si mnataka Joho akuwe deputy? Na si mnaona tuko hapa? Nyinyi mnaweza kufurahi mtu avunje chama cha ODM? Si mnataka ODM ikae na umoja ile baba alituacha nayo? Wangapi wanasema ODM iendelee kuwa moja? Wangapi wanasema Oburu aendelee kushikilia chama? Si akishikilia chama ndio nyinyi vijana, kwa sababu hii ni mkutano ya youth. Akishikilia chama ndio nyinyi vijana mnaweza kupata uwezo. Ukitoka hapa Coast unaenda Western, unaenda Northeastern, utapata ODM iko pale. Na hapo ndio inaweza kutusaidia. Ya mwisho, kwa sababu najua mmechoka, mimi nataka kusema hivi, ndugu Gachagua awachane na Joho. Mnasema Gachagua awachane na Joho? Kwani hii Gachagua Kiswahili yake ndio mbaya ama mdomo yake ndio chafu? Kwa sababu si hapa nyinyi ni pwani na mnajua Kiswahili. Si nywele ikiwa hapa mnaitanga nini? Na iko shida. Na ikiwa hapa mnaita aje? Na hapa na pale. Sasa hii Gachagua shida yake nini? Nyinyi mnajua hii maneno. Kama hajui Kiswahili akuje mfunze. Otherwise sisi tunasema vijana tutawasupport. Sisi tulianza kwa ODM tukiwa vijana na Mwenyezi Mungu ametusaidia tumefika hapa. Tumeelewana hiyo? So kwa hiyo, kwa sababu ya muda sitaki kusema mingi, but thank you so much Youth League ya ODM. Sisi tuko na nyinyi, tutashikana na nyinyi vile baba alitushika. Kama sio baba hatungefika hapa. Sisi tuko gavana kwa sababu baba alitushika tukiwa vijana. Na hata nyinyi kwa Youth Congress nataka kusema tutashikana na nyinyi hata sisi baadaye tuone kwamba mumeweza kuunda serikali. Wangapi wanasema Gideon two term, two term, two term, two term? Na Ruto je? Na Ruto je? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, asanteni, asanteni. Sasa nitamkaribisha naibu kinara wa chama cha ODM na.